Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, imani yangu kwamba uko vizuri, na leo nimefunga safari mpaka hapa kwenye kituo cha mafunzo ya wakulima na kuamilisha vijana wa Bihawana, hasa wakiwa ni wale vijana wa Building a Better Tomorrow BBT ambao walikuwa wanapewa mafunzo hapa. Kikubwa ambacho nimekuja kukifanya hapa ni kuzungumza nao, kutaka kujua pengine hii elimu ambayo wamekuwa wakiipewa wanaielewa, na hasa maendeleo yao wakati huu ambao wamekaribia hasa kumaliza mafunzo yao na kupelekwa mashambani. Karibu sana hapa, tutazungumza mengi, tutazungumza na vijana, tutazungumza na mwalimu, lakini pia tutazungumza na Wizara ya Kilimo hasa kupata kujua namna ambavyo wao wanawaona na wanatathmini hawa vijana. Karibu sana, mimi naitwa Messi Fulmunu na hii ni Mwananchi Digital. Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, nimekutana na ndugu yangu hapa anaitwa David Samuel, yeye anauza nyanya nini na hizi ni ambazo amezilima hapa kwenye BBT. Bana, mambo vipi mwanangu?
Mambo safi kabisa.
Hebu tukutuambie majina yako vizuri, maana sije kama mimi nimekosea jina lako alafu.
Kwa majina yangu naitwa David Samuel Mzigiri.
Mzigiri, wewe unatoka wapi David Samuel?
Mimi natokea bana mkoa wa Singida, wilaya Iramba.
Unatokea Iramba, Singida. Hebu niambie sasa toka umekuja hapa mpaka sasa hivi, kuna tofauti gani kipindi kile mpaka sasa hivi? Kipindi kile unakuja ile mwezi wa tatu na sasa hivi.
Nashukuru sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya kutoka tumekuja hapa kwenye kituo chetu cha Tamizi ya Bihawana. Mambo yamekuwa mazuri, yani tulivyokuja si kama sasa hivi ambaye tupo, unaona. Kwa sasa hivi kwanza tumejifunza mambo mengi, yani ya kwenye kilimo. Kwa hiyo tupo tayari kabisa kwenda site, tunaweza kuzalisha kila aina ya zao, na uzuri wake tumejifunza mazao ya aina mbalimbali. Kama hapa kama ulivyoona nyanya, unaona bana. Sasa hivi tumeipanda mpaka tumeivuna, tunajua changamoto ya magonjwa ya nini. Kwa hiyo sisi tumejifunza vizuri kabisa, tupo tayari kabisa kwenda site kwenda kuzalisha.
Watu wengi huko mtaani wanasema hawa jamaa si akienda mtaani mfano nimekupa milioni 10 saizi, si utaenda utafungua hadi wewe utafanya nini? Hebu niambie hasa ukipewa hela saizi uwezi ukaenda kwenye jambo jingine ukaacha kilimo?
Hapana, sasa hivi nikipewa hela na focus sana kwenye mtaji. Nikishapewa mtaji na focus kwenye pembejeo za kilimo nini, ili niweze kupata zile bidhaa za kilimo, pembejeo za kilimo, niingie shambani, maana nimejua kwenye shambani panalipa. Kama unavyoona hapa tunauza matango nini na nyanya, yani hela ni faster faster hela, unaona mkwanja upo shambani wanasema sasa hivi. Unaona?
Mwanangu, toka asubuhi mpaka sasa hizi umeshauza shilingi ngapi?
Toka asubuhi mpaka sasa hivi hapa kwenye na 55 hapa sasa hivi hela ya nyanya tu. Nyanya yenyewe umeona ina order hii.
Kwa nyanya hii hapa tayari ina
Imeshachukuliwa, ina maana sina mzigo wa nyanya tena hapa. Kwa hiyo nataka niingie sasa shambani tena nilete mzigo mwingine tuweke tena hapa tuuze.
Kwa sasa wewe ukitoka hapa umejipanga hasa wewe unaenda kulima kitu gani?
Mimi nikitoka hapa kwanza nimejipanga kwenda kuzalisha zao la nyanya, kitunguu, mahindi pamoja na alizeti, ambayo mazao yale najua kabisa nikizalisha hii soko lenyewe lipo la uhakika. Kwanza najua soko nitakuwa nalo la uhakika. Kwa sababu nyingine, kwa sababu uhitaji ya watu ina maana ni mwingi. Kama nyanya inatumika kila siku na kila zao unatumia kama tunda alafu unatumia kama kiungo.
Bana, mimi nikushukuru sana. Wito wako kwa vijana wenzako?
Wito wangu kwa vijana wangu wote, inabidi sasa hivi wakimbilie kwenye kilimo, maana kilimo sasa hivi ndio kina faida. Unaona bana? Sasa hivi kilimo ndio kina faida, vijana wote waje kwenye kilimo. Huku sisi tunawakaribisha kwenye kilimo, tunawaambia mambo yapo vizuri kwenye kilimo.
Bana, asante sana na pongezi sana. Bana, nyanya hizi hapa.
Asante sana Asante sana kiongozi wangu.
Kwa hiyo hapo unauzaje sasa nyanya? Maana naona vitu vyote hapa mnauza, mnauzaje?
Hapa nyanya. Nyanya na
Hoho nini mnauzaje?
Kwenye nyanya napanga mteja akija na 1000 na muangalizia mzigo 1000, nampa matango matatu haya matatu 1000 tunampa. Kuna hoho pale tunamwangalizia 15 ambayo sawa na kilo 1000 tunampa. Kuna nyanya chungu pale tunampangia nyanya chungu kimfuko tunampa. Yaani akifunganisha hivi vyote pakiti cha 5000 tunampa, anaenda kutumia. Na wateja wapo wanatushukuru sana, wanasema vijana msiondoke kwa sababu wamepona mboga pamoja na nyanya na vitu vingi hapa.
Watu wanakuja kuchukua hapa wanaenda kuuza.
Wateja ni wengi, wateja ni wengi. Kama unavyoona wateja ni wengi sana hapa, paka wametulemea kijiwe. Unaona matango sasa imeshaisha. Yameisha matango, yalikuwa pisi nyingi kabisa, nibaki kapu tupu tu.
Asante sana, asante sana na hongera sana.
Asante kiongozi, pongera pia na wewe.
Dada, wewe unaitwa nani?
Naitwa Johari Kilinya.
Johari, hebu niambie sasa pengine nini hasa ambacho wewe umejifunza kwenye haya mafunzo na sasa hivi unapotoka sasa kwenda shambani, hebu niambie kidogo wewe unajisikiaje baada ya kupata haya mafunzo?
Nashukuru. Yaani kwa hapa nilipofikia, yaani nahisi ni mkulima ambao tayari nimeshaiva. Kwa sababu mwanzo sikuwa najua kabisa kulima wala mazao aina ya mbegu, Tulikuwa tunalima tu kienyeji, lakini toka nimefika hapa, yani nashukuru kwa kuna kitu ambacho kimeongezeka ni kikubwa mno. Yani nashukuru sasa hivi naamini naenda kuwa mkulima mkubwa.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza kipindi kile ambacho sasa hivi umekuja kuprove kwamba kuna kitu fulani ambacho ulikuwa nawaza ba kilimo kiko hivi? Sasa kitu gani ambacho umejifunza ambacho zamani ulikuwa unakichukulia simple simple?
Kwa zamani nilikuwa najua kilimo ni yani ni kilimo kama utumwa, yani ni kilimo ni kama adhabu, lakini sasa hivi ni kilimo ni kama kazi nyingine ambayo mtu anaweza akafanya na ikamuingizia pesa. Yani naweza nikafanya kilimo nikapata pesa kuliko hata yule ambaye yuko ofisini anategemea mwisho wa mwezi, ila mimi nikiingia shambani na mimi nitapiga parefu. Kwa hiyo sasa hivi sichukulii kama adhabu, nachukulia ni kama kazi.
Wito wako kwa vijana wengine ambao pengine alikuwa anawazawaza sasa, sijui niende kwenye kilimo, wito wako kwa kijana hasa wa Kitanzania?
Kwa vijana kwa sasa, yani tuinuke, tuamke, yani tujue kabisa vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Tuamke tufanye kazi kwa nguvu. Kilimo sio cha watu wazee au watu waliochoka, hapana. Kilimo ni cha vijana ambao tunatakiwa tulishe taifa na taifa lipate huduma, yani kupitia sisi vijana. Yani sisi ndo nguvu kazi ya taifa.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni safari ya miezi 6 toka tumekutana hapa, ambapo tulikuja hapa kwenye mashamba haya ya wanafunzi ambao wamekuwa wakifundishwa kilimo, hasa wale wa ule mradi wa BBT, mradi maarufu sana ambao tumesikia Rais Samia Suluhu Hassan anaozungumza, waziri wa kilimo Hussein Bashe na watu mbalimbali wamekuwa wakiuzungumza. Na nimepata bahati ya kukutana na mwalimu ambaye yeye ndo amekuwa akiendesha mafunzo haya na amekuwa akisimamia mafunzo haya ya wanafunzi hawa wa BBT, ile batch ya kwanza ambayo ilichaguliwa. Mwalimu, karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Mr. Emmanuel Mtenga, ni mkuu wa kituo hiki cha mafunzo ya wakulima hapa Bihawana.
Imekuwa toka miezi 6, toka Januari tulizungumza kipindi pakiwa ni mashamba kabisa. Sasa hizi nakuona una mazao.
Ndio, nakumbuka sana miezi 6 iliyopita tulikutana, tukakaa hapa tukaongea. Tuliongea mambo mengi, hasa ilikuwa ni katika kufanya maandalizi ya kupokea vijana kwa ajili ya kutekeleza huu mradi wa BBT. Sasa kama unavyoona mtangazaji, tumekuwepo hapa sisi na vijana kuanzia tarehe 21 mwezi wa 3, ambapo tarehe 23 vijana wameanza mafunzo rasmi hasa kwa njia ya vitendo. Kwa sababu kama tulivyokuwa tunasema hapo awali kwamba mafunzo haya ni mafunzo ambayo yatabase sana kwenye vitendo zaidi kuliko nadharia. Tunasema 80% vitendo, 20% nadharia. Sasa tumekuwa na hawa vijana toka hiyo tarehe 21, ambapo baada ya kuzinduliwa pale Chinangali, vijana hawa walifika hapa Bihawana tarehe 21 mwezi wa 3.
21 ya mwezi wa
Tulipokea vijana 72, ambapo kati ya hao vijana 72, vijana wawili wanasema wale wenye mahitaji maalum, hawaoni.
ndio
Sisi tulipokea vijana hao ambao hawaoni wawili, lakini pia tulipokea vijana wengine 6 ambao wana watoto. Kati ya hao vijana 6 ambao wenye watoto wadada wawili, mmoja anakaa nje ya kituo, lakini waliobaki hao watano wanakaa ndani ya kituo. Sasa utaona jinsi gani ambavyo serikali haikutaka kuamua kuacha hata vijana ambao wana watoto waweze kushiriki katika hii programu. Tuna vijana 72 kama nilivyosema, 36 ni wa kiume na 36 ni wa kike. Sasa tumekuwa na hao vijana hasa kwenye maeneo ya mashamba ambako wamekuwa wakifanya mafunzo kwa vitendo. Na kama unavyoona hapa ndugu mtangazaji, hii ni eneo mojawapo ambao vijana wamekuwa wakishiriki katika kufanya mafunzo kwa njia ya vitendo. Wamekuwa wakipanda mazao mbalimbali, mazao ya hasa kwenye mazao ya mboga mboga pamoja na matunda.
mazao ya horticulture wanasema,
Mazao ya horticulture ndiyo. Sasa ukiangalia hapa tuna zao hili la tango ambako vijana wamekuwa wamelipanda, wameshiriki mafunzo kuanzia kuandaa kitalu, wamekuja kupanda na kuhudumia mpaka kufika hatua kama hii ya kuvuna, na wanavuna na wanafanya biashara wenyewe.
ya kuvuna
Kwa sababu haya mafunzo tunasema ni mafunzo ya kilimo biashara, lakini lengo kubwa sana ni kubadilisha mitazamo hasi kuhusiana na kilimo, hasa kwa upande wa vijana. Vijana wamekuwa wakiona kilimo kwamba ni shughuli ambayo inafanywa na wazee. Sasa kwa kupitia hii program, vijana hawa tunawabadilisha ule mtazamo kwamba tunasema kilimo Ni kama sekta nyingine ambayo inaweza kumuingizia kijana nini kipato. Kwa hiyo katika mafunzo haya sasa, kwa muda huu wa miezi 4 ambao tuko nao mpaka saizi hapa, wamejifunza kwamba kilimo kweli ni kilimo, ni biashara. Kilimo ni kama sekta nyingine. Wanafanya shughuli zao wenyewe, wanahakikisha kwamba wakishavuna wanakwenda kuuza wao wenyewe, kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kujipatia kipato kupitia hii sekta ya kilimo. Sasa vijana hawa wakitoka hapa wanakwenda kwenye yale mashamba makubwa ambayo serikali imeweza kuahidi. Tunasema kwenye zile block farms. Sasa kule ndiko watakako kwenda kutekeleza yale yote ambayo wamejifunza kupitia katika hivi vituo. Sawa, kwa maana kwamba ujuzi, maarifa, kila kitu ambacho wamejifunza hapa, tunasema kule waweze kufanya nini? Waende kuapply au waende kutekeleza. Lakini pia wakiwa ndani ya usimamizi, kwa sababu hatuwezi kuacha wenyewe kwa muda wote. Lazima kutakuwa kuna usimamizi kwamba at least kuweza kuona kijana anatekeleza kile ambacho alijifunza kwenye hivi vituo atamizi.
Kule pia kutakuwa kuna usimamizi.
Tuliposema kwamba tunabadilisha mitazamo hasi na vijana kuona kwamba kwenye sekta ya kilimo kuna lipa, tuliweza pia kuwashawishi vijana kusema kwamba sio kwenye kilimo ufanye tu uende kwenda shambani, unaweza ukafanya shughuli nyingine, lakini ikiwa ni ndani ya mnyororo mzima wa sekta ya nini ya kilimo. Hawa vijana pia kwa jinsi ambavyo tumekaa nao wakatamani sana kuanzisha organization, wakatamani sana kuanzisha taasisi, na mpaka ninavyokuambia hivi wameanzisha taasisi ambayo inaitwa BBT Inspiring Organization, ambayo sasa itakuwa inajishughulisha na masuala yote katika sekta ya kilimo.
Ndio.
Sisi tumewashawishi tukasema msikae tu bure, hakikisheni kwamba mnafanya kitu ambacho kitakuwa tofauti kabisa. Na ukiangalia hapa tuna hii certificate ya usajili wa hii organization. Hii certificate,
Imeandikwa hati ya kuandikishwa na namba ya kuandikisha iko hapa.
yes, hati ya iko hapa, namba ya kuandikishwa iko pale kama unavyoona, hati ya kuandikishwa.
Ndio. Hati, yeah.
Hii kampuni au hii organization inaitwa BBT Inspiring Organization au BBT IO. Sasa BBT IO ni vijana ambao wamepata hamasa.
Hii ni BBTIO.
Sawa? Vijana ambao wamepata hamasa kuanzisha hii organization ili waweze kufanya kazi na vijana wenzao ambao wako katika program ya BBT na wale ambao hawako katika program ya BBT. Kwa sababu tunasema hii programu hii ni kuongeza wigo wa ajira pia kwa vijana.
Ndio.
Si ndio? Sasa wako ambao watashughulika shambani, lakini hawa pia nao pamoja na kwamba wako watajishughulisha shambani, wanatumia hii organization kuweza kuajiri vijana wengine watakaofanya kazi kwenye hii organization. Sasa sisi kama Bihawana, hiki kitu kimetufurahisha sana. Tumeona hii ni mojawapo ya mafanikio makubwa kwamba kijana baada ya kuona kwamba kweli katika sekta ya kilimo kuna lipa, basi hawezi kuanzisha na organization kama hivi.
Sasa. Ndio.
Sisi tunaiomba serikali, tunaiomba hata Wizara ya Kilimo, sawa, kwa sababu katika hii program pia kuna wawekezaji ambao wanatakiwa wawekeze katika hii BBT, sawa, kuhakikisha kwamba watakuwa wanafanya kazi na vijana. Tunaiomba serikali, tunaomba wizara kuwaangalia hawa vijana ambao wako katika hii organization, walioanzisha hii organization, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakuwa ni wawekezaji, kwa sababu hawa ni wazawa, si ndio?
Ndio, ndio.
Tunapowasaidia hawa vijana ambao ni wazawa, si ndio? Inamaanisha kwamba tunasaidia serikali kuongeza kipato, tunawasaidia hawa vijana kuhakikisha kwamba wanatoa ajira kwa vijana wengine. Kwa hiyo kama itafika hatua ya kusema kwamba tunahitaji wazawa waweze kuwa wawekezaji katika hii program ya BBT, pendekezo langu kubwa sana hawa jamaa, hawa vijana waweze kuangalia, kwa sababu wapewe nafasi kubwa, kwa sababu tayari wameshaonesha nia ya kuona kwamba kweli katika kilimo kuna vitu ambavyo unaweza tukavifanya kuhakikisha kwamba serikali inaondoa tatizo la ajira kwa vijana, lakini kuongeza kipato kwa vijana
Ndio. Pewe nafasi vijana. Kwanza mimi nikupongeze sana mkuu wa kituo. Sasa nikuite mwalimu, nikuite mkuu wa kituo?
utakavyoweza. Mwalimu mkuu wa kituo sawa, mkufunzi sawa.
Mwalimu mkuu wa kituo. Mkufunzi, nikupongeze sana, nikupongeze sana. Naona hii tayari imeshasajiliwa. Wewe ndio umekaa na hawa wanafunzi umewapokea toka mwezi wa 3 ule mpaka sasa hivi. Na tunaona matokeo kwa sababu nikiangalia hapa naona kuna nyanya chungu pale wanauza, kuna nyanya, kuna matango haya, kuna mboga mboga pia. Hali ya uelewa wao unaipima kiasi gani kipindi walivyoingia Mindset yao na sasa hivi unawapima vipi hawa vijana?
Upimaji wa hawa vijana hasa unakuwa katika namna mbili. Kwanza kwa kuongea naye kijana au kuongea nao hawa vijana, mnakaa sehemu, mnakaa mnaongea, mnapiga story ili uweze kujua kijana kwake nini kimemuingia na nini ambacho hakijamuingia.
Napiga story.
Lakini upimaji mwingine unafanyika kwa njia ya kumwangalia kijana anapofanya kazi kule shambani.
Ndio.
Ndio, kwa sababu tunasema asilimia 80 tumesema ni shambani. Kwa hiyo tunapokuwa nao vijana kule shambani tunapata nguvu kubwa ya kuweza kuwapima na kuona hawa vijana wakoje.
Ndio.
Sasa wakati vijana walipoingia hapa tarehe 21, si ndio? Walipoingia hapa tarehe 21 ilikuwa ni ngumu sana kujua huyu ni nani na huyu ni nani. Lakini naweza kuambia kwamba mpaka saa hizi tunaweza kumjua kijana huyu tabia yake ikoje, kijana huyu tabia yake ikoje. Na sisemi tabia zile, tabia kwenye sekta ya kilimo, tabia kwenye upande wa kilimo, kwamba yeye katika kilimo anakichukuliaje kilimo toka alivyoingia na mpaka saa hizi.
Ndio.
Tunawajua kabisa, tunawajua kabisa. Mwanzoni tulitegemea kungeweza kuwa na kuacha mafunzo katikati au tunaweza ku drop out, si ndio? Kwamba mimi mafunzo ya mimi sioni kama yana tija, sioni kama kilimo kina tija tu
Sioni kama yana. Aliwahi kuzungumza siku moja Waziri Bashe kwamba kama unaona kwamba hutaki kulima, kama huna nia ya kweli, utaondoka mwenyewe.
mwenyewe ya hiyo kitu ipo kwamba kama unaona kitu mimi hakinisaidii unaondoka. Lakini mpaka dakika hii hatujapata mtu hata mmoja kwa kituo chetu hiki amefanya nini, ameamua kuacha.
Umeona?
Mwanzoni tulikuwa tunawaona kabisa kwamba walipoingia hapa anakuwa mtu kama vile anakata tamaa, lakini kwa sasa hivi tayari dalili zinaonyesha kabisa hawa vijana wamefanya nini, wameiva na wanapenda kuhakikisha kwamba watafanya kilimo hiki kwa ajili ya kujiongezea kipato na kuongeza ajira kwa vijana wengine ambao watakuwa wanafanya nao kazi.
Nini sasa ambacho wao wamejifunza kwa kuangalia kwa dakika chache tu, pengine ambacho wao umegundua sasa kutoka kwa kukaa nao, elimu imewaingia?
Kwa sasa naweza nikasema elimu imeingia kwa sababu nina mfano sahihi na mfano ambao uko hai. Mojawapo ni kama vile vijana wameweza kuanzisha hizi organization wakiona kabisa kumbe kwenye kilimo kunafanya nini, kunalipa. Lakini kuna vijana ambao hawakuwahi kusoma kilimo, wao walisoma vitu vingine kabisa, lakini tunaona jinsi gani ambavyo wana perform wakiwa shambani. Wamekuwa ni viongozi kwa hata wengine ambao wamesoma na kilimo. Kwa hiyo hivyo vitu vinatuonyesha vijana hao wamefanya nini, wameiva katika hii kazi. Tunachowaombea sasa, kile walichojifunza hapa, kule wanakokwenda wakafanye zaidi ya hapa, kwa sababu hapa alikuwa ni eneo la kujifunza. Kukitokea hiki unajifunza, kukitokea unajifunza. Hasa kule wanakokwenda wahakikishe kwamba wanafanya nini, wana perform zaidi ya hapa, na wametuahidi kufanya hicho kitu, na sisi tutawafuatilia kuweza kujua kile walichojifunza hapa wanakitekeleza.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumepata nafasi ya kukutana na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde. Mheshimiwa Mavunde, umekuwa mstari wa mbele sana na huu mradi wa BBT toka unaanza, toka mwezi wa tatu kipindi kile hawa vijana wanakuja hapa kwa ajili ya kuanza haya mafunzo mpaka sasa hivi. Pengine hutupatie tathmini yako sasa ambacho umekiona kwa vijana wakati huu ambao wanamaliza hii awamu yao ya mafunzo sasa waweze kwenda mashambani.
Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa ya kuhakikisha kwamba vijana wa nchi yetu ya Tanzania ambao ni nguvu kazi kubwa inashiriki kikamilifu kwenye sekta ya kilimo. Ilianza kama jambo ambalo halikuchukuliwa kwa uzito mkubwa, lakini sisi kama wizara katika maono ya Mheshimiwa Rais tuliamua kuyabeba na kuja na programu hii ya Jenga Kesho Bora kwa Kijana, na tunashuhudia hapa ni moja kati ya kituo kimojawapo nchini Tanzania, kituo cha Bihawana, na nikiwa na vijana ambao kiukweli kabisa na wenyewe ni mashahidi, walivyokuja sio kama ambavyo wanaondoka. Cha kwanza kikubwa, tumefanikiwa kiwango kikubwa kubadilisha mitizamo hasi ya vijana wengi wa Kitanzania juu ya sekta ya kilimo. Vijana hao wote nilionao hapa wanaimba kilimo, wanasema kilimo, wanakifurahia kilimo, wanakipenda kilimo. Cha pili, kupitia programu hii imewafanya vijana wengi kuamini sasa sekta ya kilimo inaweza kuwa ni sekta kubwa mkombozi katika changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira kwa vijana. Kupitia uwepo wao hapa, vijana hawa wameanzisha taasisi yao ambao wameshaisajili tayari kwa ajili ya masuala ya kilimo. Hii ni kuonyesha nini? Ni kwamba wamepokea mafunzo Lakini wameonyesha utayari na wako tayari kwenda kukitumia kile ambacho wamekipata kwa ajili sasa ya kwenda kuthibitishia umma kwamba programu hii ni programu ambayo kweli inaweza kuleta mabadiliko ya kweli kwa kijana wa leo wa Kitanzania. Lakini la tatu kubwa, vijana hawa wanatoka katika profession tofauti tofauti. Kuna wanasheria humu ndani, kuna wahandisi, kuna walimu, lakini leo ukiwaambia kuhusu kilimo wanajua kuliko hata baadhi ya maafisa kilimo wengi sana, kwa sababu ya wamefanya kwa vitendo, wameviishi vitu kwa vitendo, sio vile vya darasani. Wamekuja hapa wamejifunza vizuri sana. Sisi kwetu kama serikali tunajisikia faraja kuona vijana wengi wa Kitanzania wameichangamkia na kuikubali programu hii. Nataka tu niwaahidi ya kwamba serikali chini ya Samia Suluhu Hassan tuhakikisha kwamba yale yote ambayo tuliyasema katika programu hii yanatimia, na hasa ya vijana kwenda kupatiwa ardhi na kuanza mara moja kufanya kilimo, na serikali itakuwa pale kwa ajili ya kuwasaidia. Na mwisho wa siku tunaamini sekta hii ya kilimo itabebwa kwa kiwango kikubwa na vijana, vijana wengi watahamasika zaidi, na hili ndio kusudio kubwa la Mheshimiwa Rais. Tunao vijana wengi sana hapa nchini kama nguvu kazi, na ambao tukiitumia vizuri tuna uwezo kweli wa kuilisha Afrika, kuilisha dunia kama ambavyo imekuwa ni sehemu ya kauli mbiu yetu, na hili jambo linawezekana. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, tunaweka miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo mengi, lakini vile vile tumeboresha mambo ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo ukijumlisha hizi jitihada zote na kundi hili kubwa la vijana, naiona kesho bora sana kwa vijana wa Kitanzania kupitia sekta ya kilimo. Vijana hawa wanakwenda shambani, na kama tulivyosema, kusudio letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli za uzalishaji wa kilimo kama shughuli yao kuu ya kubeba maisha yao. Kwa na sisi kwetu kilimo ni biashara. Kwa hiyo ukimwona kijana huyu ni sasa na mfanyabiashara mwingine yoyote aliyoko katika sekta nyingine, anayeuza saruji, anayeuza rangi, anayefanya kitu kingine chochote. Kwa na hawa pia hii ni sehemu ya biashara yao, na tunataka tukifanya kilimo kuwa biashara, vijana wanufaike, wajenge maisha yao kupitia sekta hii. Kwa hawa hawaendi mtaani tena, wanakwenda shambani kwenda kuyajenga maisha yao ya kesho bora.
Rais, kwa sababu amekutambulisha Mheshimiwa naibu waziri kwamba ni Mheshimiwa Rais, ni Mheshimiwa Rais. Nataka uniambie sasa, mnakwenda kumaliza hii hatua ya kwanza sasa kwa ajili ya kwenda mashambani. Kwa upande wenu mlichokuwa mmekuja kukitafuta mmekipata, na mapokeo yenu yakoje sasa pamoja na wenzako hawa ambao mnamalizia ungwe hii ya mafunzo?
Asante sana. Kwanza tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja na wazo la kizalendo, kwa sababu asilimia kubwa sisi tulikuwa ni tupo mtaani. Tulikuwa hatuna dira, tulikuwa tunafanya kazi sometimes ambazo hazina staha kwa kweli. Lakini kupitia BBT kiukweli, uongo ni mbaya. Binafsi nizungumzie mwenyewe binafsi, mimi sikuwahi kufikiria kwa kuja kulima. Lakini mpaka leo hivi ninavyozungumza, imagination kubwa kwenye kichwa changu, vitu ambavyo vinafikiria, project zote ambazo zipo zinatawala kwenye akili yangu zinahusisha masuala ya kilimo. Maybe ni kuchakata, kufanya uzalishaji au kutafuta masoko kwenye upande wa kilimo. Kwa hiyo tuseme kama asilimia 75 au 80 ya akili zetu sasa zimekuwa kilimo. Na kwa kuthibitisha hili, kwa mfano hapa Bihawana, watu wameanzisha BBT Inspiring Organization. Hii ni CBO ama ni NGO ambayo yenyewe itaenda kuhamasisha vijana wengi zaidi waikipende kilimo. Na mimi niseme kwa kipindi kifupi nimejifunza kwamba swala la kilimo ni sio kibaya. Kwa mfano saizi tuko kwenye kuuza, tunavuna na tunauza. Tumeona namna ambavyo tunapata pesa. Yaani ile pesa ya siku unayofanya mauzo unafikisha siku nyingine mpaka 900,000. Unaenda unauza nyanya, kitu ambacho hatujawahi kukiona. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupata maarifa mengi zaidi. Na tulihisi kama ni kitu cha masiara, lakini mwisho wa siku kila mtu huwezi ukamwambia kwamba saizi eti sijui mimi binafsi nimesomea ualimu na digrii ya ualimu. Huwezi ukaniambia saizi tena nikawe mwalimu, kwa sababu tayari nishaanza kuona namna gani naenda kumiliki kiwanda ambacho kinaweza kuchakata kikazalisha mafuta, namna gani naweza kutengeneza kiwanda cha kuchakata cereals, namna gani tunaweza kutake over soko kubwa la mboga mboga Middle East huko. Yaani fikra ndo zinaenda huko. Kwa hiyo kiukweli kwenye hata project proposal ya BBT kwenye kipengele cha kuinspire vijana kwetu tumehamasika. Na mwanzoni, kwa sababu kilimo sio uongo, kilimo lazima maso inahitajika. Mwanzoni mimi binafsi nilitamani kukata tamaa. Yaani unasema kwamba si bora tu sasa nirudi nyumbani. Lakini siku hadi siku tulizoea, mwisho siku yani ukilala ukiamka unalitamani tuta. Yaani nije nipige tuta, Yani unaona kabisa kwamba kazi zile zinaanza kuingia mwilini. Na kwa kuthibitisha hilo, saizi tumekuwa watu tunasema imagination imeenda mbali. Tukiliona eneo, yani wewe mwenyewe unapiga picha kwamba yani hili eneo ningeweza hata kulima kitunguu, ningeweza kulima nyanya, limeachwa tu wazi. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani watu tumeanza kufanyaje kuelewa. Na kupitia sisi, huwezi amini, mimi tangu nimekuja BBT kwenye mitandao yangu ya kijamii na posti kuhusiana na masuala ya kilimo, watu wengi wanani DM, wanataka ushauri. Yani tayari vijana wengine washaona kwamba kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini kupitia sisi kuna watu wengi watajiunga na BBT itakuja kuwa kitu kikubwa. La mwisho zaidi mimi niseme tu serikali, sisi hatutowaangusha. Yani kwa mfano sisi wanabihawana, maana mwanzoni walikuwa wanafikiri tutakuja, wengine wataondoka. Mpaka sasa hivi hamna dropout hata ya mtu mmoja. Kila mtu anasema mimi nitakomaa, liwalo na liwe. Changamoto yote itakayotokea tutapambana nayo kuhakikisha tunafanyaje, tunafika. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshajiona tuna jukumu la kuiaminisha serikali kwamba vijana ukiwawezesha kweli wanafanyaje, wanaweza. Na sisi tutafanya kwa vitendo. Kwa hiyo tupo hapa tunasubiri phase inayokuja ya uzalishaji na tuko tayari.
Kila la heri.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kutoka hapa shambani, mimi sina la ziada hapa kwenye kituo cha mafunzo ya wakulima, kituo cha mafunzo ya wakulima na kuamilisha vijana hapa Bihawana. Vijana hawa wakitoka hapa watapelekwa kwenye mashamba mbalimbali ambayo yako maeneo mbalimbali nchini. Vijana hawa wakitoka maeneo mbalimbali nchini, kutoka mikoa almost yote ya Tanzania, watapelekwa kwenye mashamba hayo kwa ajili ya kwenda kuzalisha. Sasa ikiwa hii ni awamu ya kwanza ya vijana wa BBT, na kutoka hapa mimi sina la ziada. Tumefahamu mengi sana kutoka kwa mkufunzi hapa, tumefahamu kutoka kwa vijana, lakini pia tumefahamu mengi kutoka kwa Wizara ya Kilimo yenyewe. Mimi naitwa Mesful Munuo wa Mwananchi Digital na sina la ziada kutoka hapa Bihawana, Dodoma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.